Wewe ni wa kiume, niambie ufurahi?
Hili imekuwa mara sita sasa kwa mnyama, mnampa adhabu nzito.
Kuna namna ambapo Simba wabadilike, na sio kubadilika kwenye kusajili mchezaji kwenye koa ukaweka kaa alafu utegemee utamfunga Simba, utamfunga Yanga.
Wabadilike wapi sasa?
Umeelewa eh? Yanga Africa tulishapigwa sana na wao mara nne mfululizo tuliteseka, lakini tukakubali mabadiliko kwenye ngazi ya uongozi.
Iko sawa.
Yaani wao wanatolewa epo wanawekewa peasi wanafurahi.
Ukiwa na tafsiri gani?
Yaani wanatolewa epo wanawekewa peasi wanafurahi.
Ukiwa na maana,
Wakati peasi lina msimu, epo hata kwenye joto unaliivisha. Yaani katoka Mo kaingia yule mwingine Magori. Ina tofauti gani na kuletewa mchezaji hajapiga kura za uchaguzi?
lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana kulalamika wakisema mwamuzi leo alikuwa upande wenu.
Sasa kama mwamuzi angekuwa upande wetu, oya, Simba alikuwa anakula 4.
Kuna tukio lolote ambalo
Simba wachezaji kama 4 wamenyimwa kadi za njano, lakini Yanga akifanya tu kosa anajiga kafika amemuonya. Kwa hiyo kama wanataka mizani balance, bado hawatuwezi. Tuongee kwenye football. Dakika 90, dakika 90.
hapo hapo ndio nilipokuwa napataka.
Simba mchezaji ni mmoja tu.
Ambaye ni nani huyo?
Rushine Darius. Rushine, just imagine beki anatoa mpira kwenye goli, angalia mpira unapoelekea. No look. Hiyo ni beki mzuri, yani huo ni ukweli na wala haupingiki.
Funga huyo. Mbona Fresh.
Rushine Darius ni beki bora, lakini the rest sijaona kilichobadilika. Tena wamwangalie Kibu kwa jicho la 4 kama sio la 6.
Ukiwa na tafsiri gani sasa
Kibu ni yule yule.
kwamba hajabadilika?
Kibu kapiga shot off target ngapi? Sio on target. Nihesabie shot off target ngapi?
Lakini wao wanaonekana ni wanasema ni mchezaji ambaye amewasumbua.
Nijibu kaka, tunaongea. Katusumbua kwenye engo ipi?
Mmeonekana leo kukaba sana wananchi, kuzuia,
Bro, sitaki kukashifu yoyote, lakini kwa daa Young Africa labda wachukue vikosi vya timu zote 14 zilizobaki. Hapa tumecheza timu mbili zinakuwa 16. Kwa hiyo zile 14 wachague top 3 players, iwe Simba Sports Club ndo waje kucheza na Young Africa, labda wanaweza wakatoa sare, lakini kwenye hatua ya penalti hawatatufunga. Kwa nini man of the match kwa Diarra ametoa clear goals ngapi? Unajua tunaposema mdaka mishale, we mean that bro.
na mnamaanisha kwamba mnaweka mshale.
Oh yeah, we mean that bro. Yaani tukisema mdaka mishale, yaani it's like keeper man to man, yeye achezi na mpira, anacheza na body reaction ya mchezaji na ameclear. Huyo ndo kipa ambaye anahitajika kwa sasa. Man to man, narudia, man to man, achezi na face reaction, anacheza na body reaction. Anajua wewe mguu wako wa kulia ni mali naenda unakopiga baba.
Lakini nataka tuzungumzie kiwango cha Azizi Andambwile, miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kwenye kikosi kama mashabiki mlikuwa mna mashaka.
Oya, hatukuwa na mashaka na kukumbusha, Andambwile kuonekana kwenye kikosi kwa sababu ya majeraha aliyapata Chamazi Complex, akawa anauguza nini majeraha.
Amezima mwanzo mwisho leo.
Yaani mimi nimesemaje? Hivi kwa tulikuwa na mchezaji kama Aucho eh? Nikumbushe.
Kwamba mmesahau kwamba wananchi mmekuwa na jeuri mpaka mmemsahau Dr.
Nikumbushe. Hatuna jeuri.
Ali.
Yaani Aucho ana ufalme wake. Unajua kila mchezaji na zama zake. Aucho ametupa dhahabu. Hiyo dhahabu tunaendelea kuiyeyusha iendelee kuwa dhahabu. Ndio huyu Azizi Andambwile. Nimekukumbusha, Andambwile hakukaa bench kwa sababu hana kiwango. Andambwile alikaa bench kwa sababu ya majeruhi.
Kwamba huenda akaziba nafasi ya Ali Aucho.
Bro, nikikupa kikosi cha Young Africa wachezaji 23 nipangie first 11 wewe mwenyewe huwezi.
Na leo Bala Conte.
Mnakumbuka press conference ya kocha? Alisema kikosi kilichopangwa friendly game wasitegemee kukiona kile kile. Una mchezaji kama una mchezaji Bamia Celestine Ecua, alafu uogope anatokea bench?
Washa.
Eh? Uogope anatokea bench. Una top striker
Mzize anaanzia
Clement Mzize, uogope anaanzia bench. Mtego bro.
mwanzishe.
Una under 20 fullback ya mpira, under 20 fullback ya mpira. Muhammad Hussein Shabalala, mechi moja na Kongo.
Kuanzia hapo kwa kapteni Shaba ameingia kwa mara ya kwanza akiwa anaitumikia Young Africans.
Acha Shabalala, kwa nini kila mechi kubwa Hamza anajivunja? Unajua.
Nataka kwenda kupika, ushaandaa maji, mafuta utaka kuweka, kumbe mpunga.
Bado na tafsiri gani?
Yule Hamza kuna namna dirisha dogo wafanye usajili beki wakati hawana.
Na hiyo ndio eneo ambalo kwa Simba lina mapungufu kwa namna ambavyo
Wana mapungufu kila eneo, hadi benchi la ufundi. Yaani sio tu wachezaji wa ndani, hadi benchi la ufundi wana mapungufu.
Nasemaje?
Alafu kwa nini niongelee timu ambayo haina uwezo wa kunifunga? Sitakuwapa airtime, niongee tu. Ligi imefunguliwa rasmi, kesho mechi zinaanza. Kwa Yanga Afrika hii leo ulichokiona ndani sio kiwango as a team, ni kiwango cha mchezaji mmoja mmoja.
kwamba kuna zaidi ya hiki ambacho Young Africans wamekifanya leo.
Mimi nisikilize bro, na utakuja kunikoti risiti uhifadhi. Hicho ulichokiona ndani ya Yanga Afrika ni jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukimwongelea Pacome, Pacome hajacheza kama timu, kacheza kama Pacome yeye. Baka kacheza Baka kama yeye. Hii unaoiona leo ni 2.5% ya mbinu za kocha.
Nikushukuru sana.
Ya, waambie Simba wanajisikiaje Shabalala mechi moja ana kombe?
Neno moja kwa Shabalala. Malizia sasa.
Eh? Zimbwe, sisi tunaamini ni mchezaji mzuri. And kila anachokifanya sisi mashabiki wa Yanga tuko nyuma yake. And all in all, vile ambavyo alikuwa sio mchezaji wa kupata majeraha ndani ya Yanga Afrika, pia Allah atamlinda, hatupata majeraha.
Amin.
Pambana Shabalala, pambana.
Bwana, tuwe.